Naam, mtazamaji wa TBC1, mgeni tuliokuwa tukimsubiri kwa muda mrefu, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Ali Mohamed Shein ndio huyo anawasili sasa katika uwanja huu wa halmashauri ya mji wa Bariadi hapa mkoani Simiyu, tayari kabisa kuungana na maelfu ya wananchi wa halmashauri ya mji wa Bariadi hapa mkoani Simiyu ambao wamefika hapa katika kumbukumbu hii ya kifo cha baba wa taifa pamoja na kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru hapa mkoani Simiyu. Gari lililompakia Rais wa Zanzibar taratibu kabisa linasogea katika jukwaa kuu kwa ajili ya kuchukua nafasi yake na mgeni rasmi Rais Daktari Ali Mohamed Shein kushuka kuweza kuungana na viongozi mbalimbali katika maadhimisho haya. Naona naam, Daktari Ali Mohamed Shein ndio huyo sasa ameshashuka, anasalimiana na viongozi mbalimbali wa serikali katika mkoa huu wa Simiyu. Yupo pale Waziri Jenista Mhagama na anasalimiana naye moja kwa moja. Sasa anaelekezwa moja kwa moja hadi katika eneo lile maalum. Naam, hebu tuangalie kinachoendelea sasa, akiwa sambamba na mkuu wa mkoa huu Mheshimiwa Anton Mtaka. Ni tukio hili la kuvishwa skafu na vijana hawa wa halaiki ndio linaendelea hivi sasa. Atavishwa skafu na baadaye ratiba nyingine itafuata. Na mtazamaji wa TBC1 ambaye ndio kwanza unafungulia televisheni yako muda huu, tupo katika uwanja wa halmashauri mji wa Bariadi hapa mkoani Simiyu kukuletea matangazo ya moja kwa moja, kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru, kilele cha wiki ya vijana na kumbukumbu ya miaka 17 ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mgeni rasmi ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ambaye ndio tayari amekwisha wasili hapo na kuvishwa skafu na kikundi hicho cha vijana wa halaiki. Na mara baada ya kuvishwa skafu hiyo, naam, zoezi limekwisha kamilika. Vijana hawa wanatoa salute kwa mgeni rasmi ambaye ameambatana na waziri ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu, vijana na ajira. Sasa moja kwa moja anasogea katika jukwaa lile maalum kwa ajili ya kupokea heshima maalum kwa wimbo wa taifa. Tusikilize wimbo wa taifa.
Naam, mtazamaji wa TBC1, ulikuwa ni wimbo wa taifa huo kama ulivyopigwa na brass band kwa mgeni rasmi Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein. Na moja kwa moja sasa, mara baada ya kupokea heshima hiyo wimbo wa taifa, Rais wa Zanzibar anashuka sasa kwa ajili ya kuelekea katika jukwaa kuu.
Dr. Ali Mohamed Shein anaelekea katika jukwaa kuu hivi sasa ili shughuli yetu rasmi ianze hapa uwanjani kwa vijana wetu wa halaiki. Lakini kabla ya hapo kutakuwa na dua maalum ya kumwombea baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, dua ambayo itasomwa na viongozi watatu kutoka BAKWATA, CCT na TEC.
Naam, mtazamaji wa TBC1, mara baada ya mgeni rasmi kupokea heshima na kupigwa kwa wimbo wa taifa na moja kwa moja kurejea katika jukwaa kuu, ratiba inayofuata sasa ni dua maalum ya kwa ajili ya kumwombea baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutoka katika madhehebu tofauti tofauti, madhehebu matatu. Dua itatoka kwa upande wa BAKWATA, CCT na TEC. Ndio ratiba ambayo iko mbele yetu kwa sasa. Watu ni wengi sana, mtazamaji wa TBC1, na wanazidi kumiminika katika uwanja huu wa halmashauri mji wa Bariadi kuja kushuhudiwa kwa macho yao kile ambacho kitakuwa kikiendelea hapa wakati kumbukumbu ya miaka 17 ya kifo cha baba wa taifa ikifanyika hapa, kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu wa 2016 ikifikia tamati yake hapa, pamoja na kilele cha wiki ya vijana kitaifa 2016. Mwenge wa Uhuru unafikia kilele chake hapa mara baada ya kutembelea halmashauri zipatazo 179 nchi nzima, mwenge ambao ukiongozwa na vijana wakakamavu wazalendo wenye afya wapatao sita ambao waliukimbiza katika halmashauri hizo 179. Hao ni vijana wa halaiki, wana madoido ya hapa na pale. Utashuhudia hapo baadaye watakapo anza kuonyesha vionjo vyao mbalimbali vya halaiki, huku wakionyesha maumbo mbalimbali ambayo wataonyesha hapo baadaye.
Sasa shughuli yetu inaanza hapa. Tukio linalofuata ni dua maalum kumwombea baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kuomba Sheikh Mahamud Kalokola, Sheikh wa mkoa wa Simiyu, uje hapa mbele tayari kwa ajili ya kusoma dua hiyo.
Naam, Sheikh Mahmud Kalokola, Sheikh wa mkoa wa Simiyu, anakuja kusoma dua kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na Waislamu kwa ujumla kuomba dua maalum kwa ajili ya baba wa taifa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuombea viongozi wetu waliotangulia mbele ya haki. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mtukufu mwenye rehema nyingi, anayeneemesha waja wake wanaomwabudu na wasiomwabudu na kadhalika, mwenye rehema hususi zinawahusu waumini. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawaweka peponi. Kila sifa njema za ukamilifu anastahili kusifiwa Mwenyezi Mungu, yeye ndiye Bwana mlezi wa viumbe sote. Rehema na amani zimfikie mtume wetu Muhammad ambaye ndiyo mwisho wa mitume wote, pamoja na masahaba zake na wote watakaosimama katika kufuata mwenendo ulio mwema mpaka siku ya mwisho. Amma baad, Mwenyezi Mungu, tunakuomba viongozi wetu waliotangulia mbele ya haki, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na marehemu Amani Abeid Karume, kwa juhudi zao za kujitolea katika nchi yetu na kutoa nafsi zao muhanga kwa ajili ya Watanzania wote. Tunakuomba wape katika amali zao njema mambo yote walioyaasisi. Ni viongozi wanaofuata washikamane na mwenendo wao. Mwenyezi Mungu, jalia nchi yetu Tanzania idumishe amani na umoja. Mwenyezi Mungu, utulinde na kila ajaye na husda katika nchi yetu na uchochezi. Mwenyezi Mungu, mwenye uchochezi mrudishe nyuma, asifanikiwe katika dhamira mbaya ya kuvunja amani yetu. Mwenyezi Mungu, aidha Nimesimama kwa unyenyekevu na utulivu kukushukuru Mwenyezi Mungu mwenye rehema na ukarimu, ukajalia sisi wa Tanzania katika awamu hii ya tano. Mwenyezi Mungu ukatujalia hususan kumpata kutuletea kiongozi Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mola wetu, tunakuomba umpe afya na familia yake, mpe hikma na busara nyingi, azidi kukutegemea na kukuomba ewe Mola wetu. Mjalie atuongoze vizuri kwa msaada wako, azidi kusaidia wasio na uwezo katika nyanja zote. Mwenyezi Mungu, mzidishie moyo wa ujasiri, utawala wote ni kwa ajili ya rehema zako na msaada wako. Mola wetu, tunakuomba muongoze, wewe ndiye muumba wa viumbe wote. Mola wetu, mpe msaada wako kila siku. Mola wetu, wape pia hikma na busara wasaidizi wake, hususan makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri, makatibu waziri, makatibu wakuu na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi na kadhalika. Aidha, tunaomba kwa dhati mkuu wetu wa mkoa wa Simiyu, Mungu ampe malipo na timu yake kuwezesha shughuli hii ya leo adhimu. Sehaba Mwenyezi Mungu atawalipa. Mwisho, na kuomba Mwenyezi Mungu sote Watanzania utupe afya, utupe subira, utupe amani, tupendane, tusaidiane bila kujali itikadi za dini, ukabila, ujinsia na ukanda. Tudumishe amani na mshikamano. Mwenyezi Mungu, utupe mvua za neema, utuondolee madhara katika nchi yetu kama magonjwa ya milipuko na kadhalika. Amina rabbi amina, amina rabbi amina. Iwe kun fayakun, dua yetu ikubaliwe. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Asante sana Sheikh Mahmud Kalokola, Sheikh wa mkoa wa Simiyu. Nafasi sasa ni kwa CCT Baptist Japhet Lumi, mwakilishi wa CCT mkoa wa Simiyu. Karibu.
Baba yetu, Mungu wetu mwenye uweza na mamlaka, mwanzo wa vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, wewe ni Mungu wa ulimwengu na mataifa mbalimbali, wanadamu wote wanaopumua na viumbe vyote vinavyoonekana. Jina lako Bwana liinuliwe. Asante kwa sababu ya nafasi ya pekee uliotupatia watu wako ili tuwe mahali hapa siku ya leo kwa tukio maalum juu ya watumishi wako na watumwa wako uliowapendelea kuiongoza nchi ya Tanzania, na hasa mwalimu wetu Julius Kambarage ambaye Bwana ulimpa nafasi ukamchagua katika Tanzania hii awe ndiye msingi wa maisha, msingi wa utawala katika nchi hii ya Tanzania. Mwenyezi Mungu, wewe ni Mungu wa kweli. Tumeona mambo mengi katika utawala wake, tumeona mambo makubwa ambayo Bwana yamefanyika kuwa msingi katikati ya taifa letu. Umeleta amani kwa sababu ya kumtumia mtumishi wako, kama ambavyo Bwana mtumishi wako Sulemani ambaye ulimpa kibali cha utawala katika taifa la Israeli. Leo tunakumbuka maandishi ya maandiko yako matakatifu. Ndio sababu tunasema hekima hiyo ilikuwemo ndani ya mwalimu wetu Julius Kambarage. Tazama Bwana ukampa msingi wa kuliunganisha taifa hili kuwa na umoja, na zaidi ya yote ukatupa umoja katika dini mbalimbali. Bwana wa mbingu na nchi, asante kwa sababu ulimpa kibali cha kuanzisha msingi. Ninaomba sasa kwa ajili ya maisha yake na hata Watumishi wako ambao wako katika serikali hii, Mungu waige mambo yako waliyofanya katika uadilifu, katika amani, katika ushirika. Bwana, wawe vielelezo kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, kwa sababu Bwana twajifunza kutokana na mwadilifu na uadilifu wa mtumishi wako Mwalimu JK Nyerere. Asante kwa sababu ya neema yako Bwana. Na zaidi ya yote Mungu, ninaomba kwa ajili ya serikali kwa ujumla, ambayo Mungu kuanzia baraza la mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wote wanao shughuli ya kuhudumia taifa hili, Baba, naomba wape kibali, wape ushirika wa kudumisha amani katika taifa hili. Zaidi ya yote sisi wananchi tujue hili ni la muhimu. Baba, tunakushukuru sana. Zaidi ya yote Mungu, ninaomba ya kwamba uwe pamoja nasi kutulinda maadui ambao wako kinyume na mpango na hasa nchi yetu ya Tanzania. Baba, utuwekee ulinzi. Ninajua haya yote yafanyika kwa sababu ya neema yako. Naomba ya kwamba utusaidie wakati wote, kila siku na wakati unaokubalika na usiokubalika, tupate ushindi katika maendeleo ya Tanzania. Nasimama mbele yako tena kushukuru kwa ajili ya kiongozi wetu, mtumishi wako na mgeni wako Dr. Magufuli, ambaye Bwana umempa kibali kwa ajili ya kuiongoza nchi ya Tanzania. Naomba umuinue, msaidie, mpe ushirika mwema pamoja na wasaidizi wake wa karibu. Asante kwa sababu Mungu unampenda na unampa hekima kwa ajili ya kuendesha shughuli mbalimbali katika serikali hii ambayo Bwana umempa fursa ya kuendesha. Na kushukuru kwa yote haya, nikiamini utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wa maisha yetu.